Ni maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu duniani yanafanyika kitaifa mkoani Simiyu katika uwanja wa halmashauri ya mji wa Bariadi na kuhudhuriwa na washiriki kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini. Ikupa anaanza kwa kukagua mabanda ya maonyesho ya bidhaa yaliyoandaliwa na watu wenye ulemavu. Awali mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Simiyu mkuu wa wilaya ya Itilima Benson Kilangi amesema halmashauri za wilaya zinaendelea kutenga asilimia 2 kwa ajili ya kuwezesha watu wenye ulemavu.
2019 2020 tumetenga jumla ya fedha kiasi zipatazo milioni 231,645,000 na shilingi 481 kutoka kwenye mapato yetu ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo isiyo na riba kwa watu wenye ulemavu.
Risala ikatolewa na viongozi wa shirikisho la vyama vyenye ulemavu.
Tumeweza kwamba kushirikiana na ofisi ya waziri mkuu kitengo cha watu wenye ulemavu kuweza kuandaa mwongozo wa taifa.
Katika hotuba yake, naibu waziri Ikupa amesema serikali inaendelea kuboresha mazingira ya watu wenye ulemavu likiwemo suala la elimu kwa watoto waliofichwa na jamii, huku akitoa wito kwa shirikisho la vyama vya walemavu Tanzania.
Hili limekuwa ni jambo jema, serikali imeweza kulifanya kupitia TAMISEMI kuhakikisha kwamba wale watoto ambao ilikuwa ni kilio na kelele ya muda mrefu kwamba watoto wanafichwa, watoto wanafichwa, serikali ilichukua hatua ya kuweza kuwafichua watoto hawa na hatimaye kuwapatia mahitaji yao ya msingi.
Mmoja wa walemavu wa wasioona Nuru Awazi akazungumzia miaka 58 ya uhuru, huku baadhi wakizungumzia changamoto zinazowakabili.
Sasa hivi sheria za watu wenye ulemavu zinatekelezwa kwa vitendo.
Wamesema wametenga asilimia 2 ya kukopesha watu wenye ulemavu, lakini vigezo vilivyowekwa ni vigumu sana mpaka watu wenye ulemavu wanapoenda kufuatilia kwamba ninawafanyaje ili waweze kunufaika na mikopo hiyo, masharti yanakuwa ni magumu sana.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.